Lakini unapomtazama Bwana Yesu kama Bwana Yesu, kwa imani yetu sisi ya Kiislamu tunapinga kabisa Bwana Yesu kuwa Mungu, kwa sababu ndugu zangu, tunapozungumza neno Mungu ama Mwenyezi Mungu sio neno la kufanyia maskhara kabisa. Tukimzungumzia Mungu manake tunamzungumzia yule ambaye aliyetufanya sisi tuwepo katika maisha haya. Tunamzungumzia yule ambaye anatupa riziki, tunamzungumzia yule ambaye anatupa pumzi, tunamzungumzia yule ambaye anatufanyia kila jambo ambalo sisi tunalolitaka. Sasa huwezi kuchukua sifa ya uungu ukampa mtu ambaye hana sifa ya kuwa Mungu. Kwa imani yetu sisi ya Kiislamu, kwa mujibu wa vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaamini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu aliteremsha manabii. Alimteremsha Musa alayhi salam aliyempa kitabu cha Torati, akamteremsha Daudi alayhi salam aliyempa kitabu cha Zaburi, akamteremsha Isa alayhi salam aliyempa kitabu cha Injili, na akamteremsha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyempa kitabu kitukufu, nacho kitabu cha mwisho ndicho Qur'ani ambayo kashushiwa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini unapotazama Taurati, Zaburi na Injili, lazima tuvipitie vitabu hivi, lakini vipitio yake makubwa yatakuwa kwa mujibu wa kitabu cha Qur'an ambacho kateremshiwa bwana mtume Muhammad. Yeye Mwenyezi Mungu katika Qur'an anatuambiaje kutokana na hiyo mitume iliyokuja? Ukisoma sura ya Anbiya sura ya 21 aya ya 25, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfunulia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kumwambia baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, anamwambia wama arsalna min qablika, na hatukumtuma kabla yako wewe Muhammad. Mungu anaposema hatukumtuma haimaanishi tukubali kwamba wenzetu wanavyosema kwamba kuna utatu mtakatifu hapa. Hapana, wama arsalna, Mungu anatumia litadhimu nafsi, anajitukuza katika nafsi yake, anasema wama arsalna min qablika, na hatukumtuma kabla yako wewe Muhammad, min rasulin, mtume yoyote yule, illa isipokuwa nuhi ilaihi, tulimfunulia ama tulimpelekea wahai, annahu, hakika yake, la ilaha illa ana fa'budun, hakuna wa kumwabudia, hakuna wa muheshimu, hakuna wa kumtukuza isipokuwa mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi watu hao wanatakiwa waniabudu mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaipotazama aya hii huwa inatupa dira na kutupa mwelekeo ama na kutupa njia kwamba hawa manabii wote waliopita huko nyuma ambao Qur'ani imetutajia manabii 25, lakini Allah anasema manabii wengine na mitume ambao bwana mtume hakufunuliwa wote, isipokuwa waliambiwa kwamba hakuna kupaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Katika manabii, kwa sababu vitabu tulivyokuwa navyo ni Taurati aliyopewa Musa. Utaposema uitazame hii Taurati, unaikuta kweli kabisa Musa anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma Kutoka 20 mstari wa kwanza, andiko linasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Sote tunafahamu ndugu zangu wanadamu, sote tunafahamu ndugu zangu Waislamu, sote tunafahamu ndugu zangu wa Kristo kwamba wana wa Israeli walikaa utumwani kwa muda wa miaka 430 wakiwa katika nchi ya Misri wakifanyishwa kazi katika utawala wa Farao, mpaka Mungu alipoambia Musa awatoe wana wa Israeli awarudishe katika mji wa Kanaani, ndipo pale ikapatikana sikukuu inayoitwa Pasaka. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, Musa anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaambiwa usiwe na miungu mengine ila mimi. Maana yake asimwabudie Mungu yoyote isipokuwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndo unapata lile neno ambalo Allah kalisema katika Qur'ani, la ilaha illa ana, kwamba hapana kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, faabudun, basi niabudie. Maneno hayo Musa baada ya kuyachukua yeye, kwa sababu ni mtume, akatakiwa awaambie wana wa Israeli, ndipo alipowafata wana wa Israeli. Ndugu zangu wanadamu, ndugu zangu wa Kiislamu, ndugu zangu wa Kristo, hakuna watu wabishi duniani ambao watakaowashinda wana wa Israeli. Musa baada ya kuyachukua maneno hayo Na kuwapelekea wana wa Israeli katika Kumbukumbu la Taurati 6 mstari wa 4, Musa anawakusanya wana wa Israeli na kuambia, enyi wana wa Israeli, hakika Mungu wenu, hakika Mungu wenu, na mimi Musa ni Mungu wangu, hakika Bwana wetu ni Bwana mmoja tu. Musa anayachukua maneno yale anawapelekea wana wa Israeli, anawaambia hakika ya Bwana Mungu ni mmoja, kama Qur'ani ilivyosema, la ilaha illa ana fa'budun. Lakini katika maisha tuliyokuwa nayo mpaka leo inaonekana hakuna watu wabishi katika dunia kama wana wa Israeli. Waisraeli walipofikishiwa maneno haya walimwambia Musa maneno ambayo Mungu anayonukuu katika Qur'an waliposema lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra, kwamba sisi hatuwezi kukuamini mpaka tumuone Mungu uso kwa uso. Mungu anamfunulia Musa awaambie wana wa Israeli kwamba Mungu ni mmoja, lakini wana wa Israeli wanakataa kwa sababu walishazoea miungu yao mingi sana. Wakamwambia hatuwezi kukuabudu, hatuwezi kumwabudu huyo Mungu wa kweli, wala hatuwezi kukuamini wewe Musa mpaka tuhakikishe umetuletea huyo Mungu. Tena hawa wana wa Israeli walipomwambia Musa tunamtaka huyo Mungu, walitoa sababu. Walisema inawezekana Musa ukatengeneza dude tu kwa uchawi wako, lile dude ukatuletea, ukatuambia kwamba huyo ni Mungu. Hapana, huyo Mungu akishakuja tunataka tumuulize maswali. Yani kila mtu akaandaa maswali yake. Aliyekuwa kilema akasema mimi nitamuuliza kwa nini mimi umenipa ulema? Aliyekuwa maskini atasema kwa nini mimi umenipa maskini? Kila mwenye hali zake akawa ameweka swali lake la kumuuliza. Musa akaona hili jambo zito sana, kwa sababu Mungu alishamwambia Musa lan tarani, kwamba mimi huwezi kuniona, sionekani mimi. Musa akamfata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ya Rabbi, lile jambo ambalo umenipelekea niwapelekee waja wako, sasa wametaka makubwa mno, wamesema hawawezi kuniamini mpaka wakuone wewe kwanza. Basi Mungu akamwambia Musa, jambo hilo mja wangu ndo linakupa tabu, waambie siku fulani wanisubiri jangwani, nami nitakuja hapo jangwani wakae, nami nitafika waeleze shida zao. Kweli Musa akawafikishia wana wa Israeli. Wana wa Israeli wakakaa katika jangwa saa 1 mpaka saa 6, jua limekuwa kali. Wakamuuliza Musa, vipi, mbona Mungu aji bwana? Musa akawaambia fanyeni subira. Dakika 5 baada yake likapiga baragumu kubwa sana ambalo ndani yake limeambatana na radi likiwa na mtetemeko. Basi pale pale walipokaa pakatetemeshwa. Aliyekuwa kilema mguu mmoja, mguu wa pili ukaongezeka, aliyekuwa mzima akaumwa. Palipotulia wakamwambia Musa, ya Musa mahia, nini iko Musa? Si tumesema tunahitaji Mungu na tuletea jambo gani? Musa akawaambia huwa Allah, huyo ndiyo Mwenyezi Mungu. Sasa kateremsha mguu wake wa kulia kaeka chini, sasa bado kuteremsha mguu wake wa kushoto aanze kutembea kuja kwetu. Wana wa Israeli kuona ile hali wakamwambia, basi tushaamini, mwambie huyo Mungu asiteremshe mguu wake mmoja, na huo mguu wake mmoja mwambie upandishe juu taratibu. Hawa ni wana wa Israeli. Musa anawaambia wana wa Israeli kwamba Mungu ni mmoja. Kizazi cha Musa kilipoondoka, akaja Daudi alayhi salam. Daudi alayhi salam naye akaagizwa na Mungu awaambie wana wa Israeli katika kitabu cha Zaburi 83:18. Andiko linasema, wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova ndiye uliye juu juu peke yako. Andiko hili linathibitisha kwamba Daudi naye anathibitisha kwamba Mungu ni mmoja. Lakini ndugu zangu wanadamu, Musa tumeona anafundisha kwamba Mungu ni mmoja, na ukisoma Kutoka 6:2 anasema mimi ni Yehova, akajitambulisha kwa jina la Yehova. Ukisoma Zaburi 83:18 tuliyosoma, Mungu bado anajitambulisha kwa jina la Yehova. Alipokuja Daudi, kizazi kikaenda kikaja kwa Isa alayhi salam, ambaye ndiye main topic katika siku ya leo, ambaye Waingereza wanamuita Jesus, Waarabu wanamuita Yasua, Waibrania wanamuita Isa, Wafaransa wanamuita Jezi. Huyu bwana alipokuja katika dunia, Wakristo ndugu zetu katika Adam wakasema kweli Bwana Mungu ni mmoja, lakini Mungu huyu aliyekuja sasa, ambaye aliyetangazwa na Musa, aliyetangazwa na Daudi, ndiye Yesu alayhi salam. Maneno haya yalipokuja, wenzetu wakatuambia Yesu kauvaa sasa ule uwanadamu, alikuwa kule mbinguni akaamua kushuka sasa, ndiye huyu aliyetangazwa na Musa na Daudi alayhi salam. Waislamu tukasema hapana, Yesu sio Mungu, bali Yesu naye alikuja kutangaza Mungu kama walivyotangaza Musa na Daudi.